بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. نويت التعلم والتعليم والتذكرة والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. نويت حضور مجلس العلم، نويت طلبة العلم، نويت سماع كلام الله تعالى، نويت سماع حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، نويت سماع كلام العلماء بالله، نويت النظر إلى وجوه العلماء بالله. بسم الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tunaendelea katika darasa yetu ya somo la aqida katika kitabu cha Hadiyatul Ikhwan Sharh Aqidatul Iman cha al-Imam al-Allama al-Habib Umar bin Ahmad bin Abi Bakr bin Sumait radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi sharifa fi ad-darain. Tulimaliza kuelezea jambo lilokuwa la mwanzo lilokuwa la wajibu kwa mukallaf ni jambo gani, na tukapata fawaidi nyingi alizozieleza mwandishi rahimahullahu ta'ala. Sasa tunaendelea, anasema faman balagha, mwenye kufikia ubaligh, wa huwa aqilun, hali ya kuwa na akili, salima sam'i wal basar, aliyesalimika kusikia kwake na kuona kwake, maanake anasikia anaona. Wabalaghathu da'wa, na ikamfikia da'wa ya Uislamu, ikiwa itafikia mtu hali hiyo, wa huwa, ile hali ambayo lam ya'rif al-iman, hajui imani, walislam, na hajui Uislamu, la yuqalu lahu innahu mu'min, hatoitwa yule ni mu'min. Maanake mtu kafikia utu uzima wa kubaligh na aqil, aliyekuwa ni mzima wa kusikia na kuona na da'wa imemfikia, kisha ikawa hatambui nini imani wala Uislamu, basi haitwi mu'min. Ay wala muslim, na vile vile hatoitwa Muislamu. Qala al-faqih ash-Shafi'i al-Imam Yusuf al-Ardabili, amesema al-Imam Yusuf al-Ardabili fi kitabihi al-Anwar, katika kitabu chake cha Al-Anwar. Al-Anwar ni kitabu cha fiqhi wa madhhab al-Imam Shafi'i ambacho kakitunga al-Imam Yusuf al-Ardabili, na kitabu hichi ndo ufupisho wake ni kitabu cha Umdatu Salik cha al-Imam al-Allama Ibn Naqib al-Masri rahimahullah ta'ala. Anasema al-Imam Yusuf al-Ardabili, law qila lirajulin mal iman, law akaulizwa mtu nini imani, faqala la adri, akasema sijui, kana kafiran, mtu huyo atakuwa ni kafiri, kakufuru. Kwa nini? Lianna al-iman, kwa sababu imani huwa tasdiqul jazim, ni kusadikisha hali ya kukata bila kuwa na mashauri wala kuwa na kusitasita wala kuwa na shaka, bali ni tasdiqun jazim ya kukata. Alladhi huwa rabtul qalbi, ambayo ni kufunga moyo, wa aqduhu ala alilmi, na kufunga ule moyo kwa yaqini, bima jaa bihi ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa yale yaliyopokelewa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mimma ulima min ad-dini bidharura, kwa yale mambo yanayojulikana katika dini kwa dharura. Maana yake kila mmoja anajua, hakuna mtu asiyejua kama sala ni faradhi, hakuna mtu asiyejua kama kuzini ni haramu, hakuna mtu asiyejua kama pombe ni haramu. Haya ni mfano wa mambo ambayo yanajulikana katika dini bidharura, dharuratan, kila mtu anajua, hayahitaji kusomwa wala hayahitaji kutafakari wala yu'lamu min ad-dini bidharura. Kwa hiyo mambo kama haya ukawa una yakini nayo katika kuyapokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kufungamanisha moyo wako na jambo hilo, hiyo ndio imani. Kwa hiyo ukisema hutambui nini imani au hujui nini imani, basi wewe utakuwa ni kafiri. Anasema wa qawlu rajul la adri, na pale anaposema mtu sijui, yunafi ilmahu wa tasdiqahu, anakuwa anakwenda kinyume na ile yaqini yake na kusadikisha kwake, bidhalika, na hayo. Walam yunqal al-iman fi shar'i, na haikupokelewa haikunukuliwa maana ya imani katika sheria, ila ghairi maana tasdiq, kuwa ikawa ina maana isiyokuwa kusadikisha.
Walamma suila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na alipoulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anil imani, juu ya imani, nini imani? Bayanahu, alibainisha biqaulihi, kwa kusema al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, mpaka mwisho wa hadithi kama tulivyoisoma katika darasa yetu ya al-arba'ina nawawiya. Kwa hiyo anasema hapa kwa kutupa faida Al-Habib Umar anasema faidatun, faida. Na hii faida hii ni muhimu sana katika kufahamu haya mambo. Kafiri ni nani, munafiki ni nani, murtad ni nani, na wengineo ambao amewataja hapa kwa lugha iliyokuwa sahala na nyepesi. Anasema alkafiru, kafiri, ismun liman la imana lahu. Kafiri ni jina anaitwa mtu ambaye hana imani, mtu ambaye hana imani, hasadikishi, hana itikadi, huyo mtu anaitwa kafirun. Fa in adhhara al-iman wa akhfa al-kufra, ikiwa atadhihirisha imani dhahiran, anajiita yeye ni Muislamu, ni mu'min, lakini ndani ya moyo wake akawa ameficha ule ukafiri wake aliokuwa nao, khussa bi ismi al-munafiq, atahusishwa kwa kuitwa munafiq. Kwa hiyo munafiq ni mtu ambaye anadhihirisha imani lakini ndani ya moyo wake kuna ukafiri. Wa in taraa kufruhu ba'da al-islami, ama ikitokezea ukafiri wake baada ya kuwa alikuwa Muislamu, kashasilimu, kanafanya mambo ya Uislamu, lakini baadaye akaja akatoka kwenye Uislamu, aliyadhu billah, basi khussa biismi almurtad, huyu ataitwa ni murtad, lirujuihi anil islami, kwa kutoka kwake katika Uislamu. Wa in qala bi ilahaini, na ikiwa mtu anasema na kuitakidi kuwa kuna miungu miwili au akthar, au zaidi ya wawili, khussa biismi almushrik, ataitwa ni mshirikina. Ataitwa ni mshirikina. Na hapa kuna bahthi refu ya kuzungumzia zama zetu sasa. Imekuwa Waislamu kwa Waislamu, Muislamu anamuita Muislamu mwenzake kafiri au anamuita mushrik kwa kufanya mambo ambayo hayamtoi katika daira ya imani, bali hayo ni makosa makubwa kuwa ukamwita Muislamu mwenzako kafiri au ukamwita mshirikina kwa sababu anafanya mambo ambayo wewe una khilafu nayo au huyakubali. Anasema liithbatihi asharik fil uluhiyya, kwa sababu ya kuthibitisha kwa Mwenyezi Mungu mshirika katika uungu wake. Wa in kana mutadayinan bi ba'd al-adyani wal kutub al-mansukha, ama ikiwa anafuata kwa dini zilizokuwa zimeshafutwa kwa kuja Qur'ani au vitabu vilivyofutwa kwa kuja Qur'ani, khussa bi ismi al-kitabi, ataitwa al-kitabiyu, kalyahudi wan nasara, kama mayahudi na manasara. Wa in kana yaqulu biqidami dahri, na ikiwa anasema kuwa zama tangu nature ndio iliyotangulia, wa isnadi hawadithin ilay, na kuegemeza kuwa matukio yote yametokezea tu kidahar tu, khussa biismi ad-dahri. Wa in kana la yuthbitu al-bari ta'ala, na ikiwa hathibitishi kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khussa biismi al-mu'attil, ataitwa jina hilo. Wa in kana ma'a itirafihi binubuwati nabii sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa mtu anatambua anakubali utume wa mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idharuhu sha'air al-islam, na anadhihirisha alama za Kiislamu, kuswali na mengineyo, wa yubtinu aqaida bibatni, wa yubtinu aqaida hiya kufrun bilittifaq, na anaficha aqida ndani ya moyo wake ambayo kwa ittifaqi ya maulama ni ukafiri. Khussa biismi zindiq, ataitwa jina la zindiq. Intaha sharhul maqasid, amenukuu haya kutoka katika kitabu cha Sharhul Maqasid. Hapa tunapata faida na kufahamu haya yote ambayo maneno haya tunayasikia au tunayasoma mara kwa mara au tunayazungumza, lakini bila kujua maana yake. Hapa tumepata kujua maana yake. Tunaishia hapa. Baada ya hapo itaelezwa mbele sasa imani ni nini na kumwamini Mwenyezi Mungu kwa namna gani na mengineyo ambayo tutaendelea nayo katika darasa yetu itakayokuja. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Allahumma la tamna'na anil ilmi bimani'in wa la taqtana anhu biqati'in.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع ذي القطب أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقي كلها حلالا دائما وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل شؤون، الرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء في كتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.